Waziri Mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa amewahakikishia Watanzania kuwa nchi ipo salama katika mapambano dhidi ya ugonjwa wa Corona na hakuna mgonjwa hata mmoja wa ugonjwa huo katika hospitali zote hapa nchini, na habari zinazoenezwa juu ya uwepo wa ugonjwa huo ni za kupuuzwa. Mwanahabari wetu Juma Kapalatu anayo taarifa zaidi.
Ni waumini wa dini ya Kiislamu wakiswali swala ya Eid al-Adha katika viwanja vya Mnazi Mmoja jijini Dar es Salaam na kuhudhuriwa na Waziri Mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa aliyekuwa mgeni rasmi katika baraza la Eid na kutoa ujumbe wa serikali kupitia baraza hilo ikiwemo hali ya ugonjwa wa Corona kwa sasa hapa nchini.
Tumeona mmeomba sana, makanisa yote, misikiti yote, mmefanya kazi kubwa sana. Leo hii hatuna mgonjwa. Achana na hao wanaosema Tanzania kuna wagonjwa wengi, wamewaona wapi? Mgonjwa sana kwa yuko hospitali. Lakini wengine wanaingiza mambo mengine ili tu taifa letu likose mshikamano na mataifa mengine, lisitembelewe. Sasa inabadilika, sasa inakuwa ni siasa na biashara. Uhalisia, nchi imetulia. Kunaweza kuwa kuna wamoja wawili na maambukizi, lakini tumesisitizana kila mmoja kwa nafasi yake kujali na kufuatilia maelekezo na tahadhari za ugonjwa huu.
Kuhusu kutokea kwa majanga ya moto na kuteketeza baadhi ya shule za sekondari zinazomilikiwa na Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA, Waziri Mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa amesema tayari ameagiza serikali ya mkoa wa Dar es Salaam kuunda tume maalum ya kuchunguza matukio hayo na hivi karibuni itawasilisha taarifa ofisini kwake.
Na tukawapa tahadhari pia wakuu wa mikoa wote walisimamia jambo hili kupitia kamati zao za ulinzi na usalama. Kwa mkoa wa Dar es Salaam ulishaunda tume, na kwa bahati nzuri tume ile ilijumuisha na nyie wenyewe, lakini na vyombo vya serikali, ili wapite kwenye maeneo yote yaliyoungua moto, wafanye mahojiano na yeyote, wapate maelezo ya kina na mfanye uchunguzi wa kina, tujue chanzo ni nini.
Kwa upande wake, Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania Sheikh Abubakar bin Zuberi bin Ali amekemea vikali migogoro mbalimbali inayojitokeza katika misikiti ambayo haina faida yoyote, huku Sheikh Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Sheikh Alhadi Musa Salim akisisitiza swala la amani na utulivu wakati wote wa uchaguzi mkuu ujao.
Kama ilivyo sasa kwamba tagombana sana sisi katika misikiti, tunagombana sana katika madrasa, tunagombana sana katika taasisi, tunagomba sana mpaka Baraza la Waislamu Tanzania BAKWATA, kuona kama chombo sichofaa. Ni chombo kimesimama kwa ajili ya kusimamia Uislamu na Waislamu katika nchi. Ni chombo cha nyinyi Waislamu kukitia nguvu, sio kuleta maneno maneno tu. Alafu mtu ni shekhe, mwalimu, ustadhi, msomi, anajua Mungu amesemaje, wala tanazau fatafshalu wa tadhhaba rihukum, bado yeye anakuwa ndio sababu ya magomvi.
Idhan tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aendelee kudumisha amani hiyo, pamoja na kuvaana na sababu kwamba viashiria na sababu zozote zile ambazo zitapelekea uvunjifu wa amani visinyamaziwe wala visiachwe, kwa sababu amani ikishapotea kuirejesha ni kazi kubwa sana.
Nao baadhi ya waumini walioshiriki katika swala hiyo ya Eid al-Adha ambayo itaendelea kwa siku tatu wakasisitiza umuhimu ya kudumishwa kwa amani kwa maslahi makubwa ya nchi.
Watu au makundi ya watu watafanya majaribio au vyama tawala au vyama vile vya upinzani, wasijaribu mtu yote, kwanza wafungamane katika kipindi hiki. Yaani mambo itikadi zao zote wanaweza wakatofautiana na kila kitu, lakini katika swala la amani lazima wafungamane, kwa sababu hatuwezi tukajaribu kipindi fulani hiki tukasema kwamba hiki kipindi hebu kisiwe cha amani kwa sababu tuna uchaguzi. Wenzetu walifanya hivyo, waliteleza, na aliyefanya kazi ya kusuluhisha alikuwa ni nani? Ni Mheshimiwa Benjamin William Mkapa. Sasa kaondoka. Sasa sisi tukifanya matatizo, nchi ikipata matatizo, nani ambaye atatusaidia? Kwa sababu msuluhishi mkuu sasa kashatangulia mbele ya haki.
3 4 5.
Mbali na swala la Idi kusaliwa katika viwanja hivi vya Mnazi Mmoja, lakini pia vile vile baraza la Idi limefanyika katika viwanja hivi, na swala kubwa likisisitizwa katika kuelekea uchaguzi mkuu ni kudumisha amani, utulivu na mshikamano. Juma Kapalatu, ITV, Dar es Salaam.